ونبينا صلى الله عليه وسلم لم يكن يهتم بالذكور فقط كما كان يفعل العرب. العرب كانوا يحبون الذكور، يحبون الأولاد الذكور، لا يحبون البنات، كانوا يئدون البنات، يقتلون البنات. لكن النبي صلى الله عليه وسلم علمهم الرحمة حتى بالبنات. السيدة أمامة هذه بنت السيدة زينب، كانت بنتا صغيرة، دخلت الصلاة فحملها النبي صلى الله عليه وسلم على ذراعه، كان يضعها حين يسجد ثم يحملها حين يقوم للصلاة أو حين يرفع للصلاة صلى الله عليه وسلم. علمهم الرحمة بالبنات، بل إنه قال في حديث، قال: من كان له بنتان أو أختان فأدبهما وأحسن تأديبهما كن سترا له من النار. فالذي عنده بنت أو أخت أو بنتان أو أختان أو ثلاث أو أكثر فأدبهن وأحسن تعليمهن كن سترا له من النار. فالنبي لم يهتم بالذكور فقط، لا، بل إنهم علمهم صلى الله عليه وسلم الرحمة حتى بالبنات، وهذا لم يكن موجودا عند العرب.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na ubaguzi wa kuthamini watoto wa kiume akaacha kuthamini watoto wa kike, kama ilivyokuwa ada ya Waarabu kabla ya Uislamu. Walikuwa wanathamini sana watoto wa kiume kuliko watoto wa kike, mpaka walikuwa wanawazika watoto wa kike, wanawaua, wanawauza, wanatoa sadaka kwa watu, hataki kukaa naye. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanyia kwa heshimu na kwa kirimu na kwa hurumia wote. Sema binti Umama ambao ni mtoto wake na Zainab alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akiwa anaswalisha, Mtume akawa anambeba hapa mkononi mwake, anamshikilia hapa akiwa amesimama. Akienda kusujudu anamkalisha pembeni, anasujudu. Akiinuka kutoka kwenye sijida kuja juu kuja kusoma sura, anambeba tena kuja kusoma naye huko, anasoma sura, anarukui naye, anaitidali naye. Akienda kusujudu anamkalisha pembeni mpaka swala inaisha. Umama ambao ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa anahurumia watoto wa kike, sio wa kiume tu, mpaka ikafika akawaambia maswahaba zake kuwa yeyote atakayeruzukiwa na Mwenyezi Mungu mabinti watatu au wawili, au akawa ana dada zake wawili au watatu, akawalea vizuri, akawafundisha adabu vizuri, akawafundisha elimu vizuri, hao itakuwa kamjua Mwenyezi Mungu, hao itakuwa ni sababu yake yeye ya kustiriwa na moto siku ya Kiyama. Mtoto wawili wa kike ukawalea vizuri, au dada zako ukachukua dada zako ukakaa nao nyumbani kwako kwa ajili ya kuwapa maadili ya Kiislamu, kwa ajili ya kuwapa elimu ili wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakaishi vile wakamjua Mwenyezi Mungu, basi ni sababu ya wewe kukingwa na moto na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hao watoto wa kike hao au dada zako wawili. Namna gani Mtume swalla salama alivyokuwa anachukulia umuhimu kwa watoto wote pasina kubagua. Hivyo ni wajibu wa kila mzazi achukulie muhimu kwa watoto wote, asibague.
النبي صلى الله عليه وسلم اهتم بالأطفال واعتنى أكثر بالطفل اليتيم. يعني الأطفال عموما اهتم بهم، لكنه يعني ازدادت أهميته بالطفل اليتيم. كان يقول: أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين، يعني الذي يكفل اليتيم ويرحم اليتيم يكون رفيق النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة. فأنا أوصيكم وأوصي نفسي بأن نربي أولادنا تربية حسنة، لأنكم ستسألون أمام الله عز وجل عن أطفالكم. كونوا لينين وقت اللين وأشداء وقت الشدة، لا تكن لينا طيلة الوقت ولا تكن شديدا طيلة الوقت. ربي ولدك، علمه الصلاة، علمه العبادة، علمه كيف يصوم، علمه كيف يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، علمه القرآن. إنكم ستسألون عن أطفالكم، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وأنا أخص بالذكر الأطفال الذين يأتون إلى المساجد، لا تنفروهم من المسجد، كونوا لينين معهم، علموهم الصلاة، كونوا رحماء بهم، لأنك إن عنفته في هذا اليوم لن يأتي المسجد مرة أخرى، وستسأل عن ذلك أمام الله عز وجل. فتعلموا من هدي نبيكم صلى الله عليه وسلم. هذا وبالله التوفيق.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kuchukulia muhimu kwa watoto wote, ila kwa yatima alikuwa anazidi zaidi.
Kuwahurumia na kuwakirimu kushinda watoto wengine, mpaka akafika kusema kuwa ana wakafi ulyatima kahataini fil janna, mimi na yule atakayemsimamia yatima, akamlipia ada za shule yatima, akamwangalia kala nini yatima, akamwangalia kavaa nini yatima, akamwangalia yatima anaumwa akampeleka hospitalini na mengine mengine, akamsaidia yatima, akamlea yatima, atakuwa jirani siku ya Kiyama, nyumba yake na nyumba ya Mtume kama vidole vile ambavyo viko jirani hivi haviachani, kwa ajili ya kumlea yatima. Hivyo ni wajibu wetu tuwe na huruma kwa watu wote. Na lingine akasema tujitahidi kwa kila mmoja wetu kulea watoto wetu vizuri, tusiwe wasusuavu wa nyoyo, waguu wakali kwa watoto, mpaka ukifika ndani ya nyumba wanabizana dingi kafika huyo, alafu anaondoka. Sivyo, sema kuwa mkali kutokana na hali inayohitaji kuwa mkali, na kuwa mpole kwa watoto sana kutokana na hali inayotaka kuwa wapole. Mfano, wakati wa kuwafundisha Qur'ani, wa kufundisha haswa fiqh, kufundisha swala, hapo hutakiwi kuwa mpole, sababu kuwa mpole hawatosoma. Wajue kuwa tuko na mwalimu, hatuko na baba. Tena waambia kabisa, hapa usiniite baba, niite mwalimu. Tukitoka darasani ndio utaniita baba mimi. Kwa hapo darasani aita mwalimu, nifundishe hapa, sio aite baba. Baba ataita tukishatoka darasani. Huko ataita baba nini? Wapelekee zawadi, kaa nao vizuri. Nafahamu kuwa wewe utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya wanao, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu nyinyi ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuhusu uchungu wake, alilea namna gani watoto wake. Na akamaliza kusema, na wahusia ndugu zangu wanaokuja na watoto msikitini, basi au watoto wanaopenda kuja msikitini, na wengine anakuja tu wenyewe bila hata kuwa na mzazi wake, anakuja tu mwenyewe. Basi wewe Muislamu usiwe sababu ya kumfukuza huyo mtoto msikitini. Ukimfukuza akaondoka asirudi msikitini, wewe umebeba kazi, itakuwa ndio umempoteza, na mbele ya Mwenyezi Mungu utakuja kuulizwa kumpoteza huyo mtoto. Kwa hiyo kila mmoja wetu achukue muhimu wa kulea watoto nyumbani, wakae katika maadili yanayoridhia Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.